Sasa sikia, mimi nikwambia siku zote usigombane na huyu mdogo wangu. Mimi mdogo wangu namjua akili zake, sawa? Mkorofi sana, sawa? Wewe shika hii hela, sawa? Nenda dukani pale kanunue kama ni juisi nini nini, unywe.
Nimewasikia vizuri sana. Kwa hiyo kaka, mimi humu ndani niangalie kwenda kuchuma matembele. Alafu wewe shemeji yako unampa hela kanunue chips, si ndio?
Hebu ngoja tutaongea huko ndani. Hebu tulia kwanza. Umesikia? Hebu tuende kwanza ndani tukaongee.
Mimi hela naitaka.
Hebu tuingie ndani basi.
Na nakwambiaje leo asirudi kulala humu ndani.
Tulia basi. Hebu tulia basi tuzungumze.
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi.
Ah, habari yako? Kwema. Haya, habari za siku nyingi.
Safi, sijui wewe.
Upo?
Mimi nipo kama hivi unavyoona.
Ah, vipi lakini mazingira kule unayonaje unakoishi?
Mazingira nashukuru Mungu nimeanza kuyazoea zoea saizi.
Eh. Hata kule kwa Joni sio mbaya.
Sio mbaya, kupo safi.
Kuko vizuri kabisa. Juzi umeona juzi tumekutana ni Mapambo juzi.
Ah, yule Lasilasi.
Eh, ulikuwa unasema naye pale. Hata yale maneno yale nimemtuma mimi aje akwambie.
Ah.
Umeona? Sasa
Habari.
Salama.
Toa kwenye mudi tu sasa. Umeona bana? Yaani yule mimi nimemtuma mimi, lakini sasa wale wote wale wawili, Joni pamoja na Mapambo, wale usisikilize hata huyu, kwa sababu wale wote wale
Mm.
hawana ukaribu wiki hivyo na Mnazi. Mimi ndo na Mnazi damu damu kabisa. Mnazi alikuwa anaishi nyumbani kwangu mimi. Mimi na Mnazi ni ndugu. Kwa hiyo mimi naweza hata nikalisi familia yake nikamlisi mpaka mkewe.
Sawa shemeji, mimi kwa saizi bado siko sawa, ndio maana unaona hivi nazura zura, ili angalau ninavyoona hivi mazingira angalau unapoteza poteza mawazo kichwani.
Ah, utakuwa sawa shemeji, na sehemu ya kuwa sawa wewe kiakili ni pale nyumbani, kwa sababu ukiwepo pale ni sawasawa kama unamuona Mnazi. Ukinitazama mimi sawasawa kama unamuona Mnazi huyu hapa. Umeona? Eh. Basi mimi nakupa muda ufikirie vizuri kabisa. Sehemu unaenda ukaa unakula mihogo, unalala kwenye kunguni, achana nako, njoo utulie pale, chumba kipo.
Sawa shemeji, mimi ngoja niende.
Uko unaenda huko?
Naelekea hivi.
Sawa, hata kusindikiza sio mbaya.
Sawa.
Eh.
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, nimebaki nikipenda na nikipotea pole pole.
Vipi, mbona umenuna hivi?
Yaani 2000 nataka kusababisha watu wagombane.
Yaani nataka kusababisha watu wagombane vipi yani?
Si huyo shemeji kanipa 2000, huyo mdogo wake anajitia kelele kuninyang'anya.
Sasa mdogo wangu hivyo tu ndo unajinunisha hivyo. Kwa hiyo bado tu hujawazoea. Eh? Na situation zote mdogo wangu unazijua. Haya, kinachokununisha hivyo unashuka bondeni umenuna mtoto wa kike kama kitu gani? Mimi nishakwambia yule shemeji yako yupo hapa. Yaani hapa dada. Atoki. Ninachosema mimi ndo anachonisikiliza. Kwanza shukuru Mungu hata umepewa hiyo 2000. Huyo mdogo wake nimetoka huko anakunywa uji. Upo hata vitafunio hana. Amekuonea aibu tu shemeji yake kukupa hiyo 2000 ukanunue vitafunio. Kwa hiyo hutaki hata kujinunisha mdogo wangu.
Ngoja mimi nikanunue vyakula maana na njaa.
Haya basi uende umecheka kwa na wewe ulivyo na shemeji. Sasa sura hiyo shoga yangu, bao mashemeji mimi nitapata kweli?
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi.
Leo bwana, nimeamua kufanya surprise. Kuleta mazingira kama haya mazuri. Kaangalia maji yanatiririka, kaangalia jinsi miti jinsi ilivyotanda, pamependeza kweli kweli.
Pazuri, nimepapenda.
Nimekupenda kweli.
Ule mti unaitwaje?
Ule mti kikwetu si unaitwa mhandohando.
Ndio nini sasa mwandando?
Eh, ndio jina la mti unaitwa mhandohando. Je, kwenu nyinyi unaitwaje?
Hata sijui.
Hujui kweli?
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, Macho yako kama ahadi safi, lakini nyuma ya maneno kulikuwa na baridi. Sasa picha zako ziko ukutani kwangu, na kila nikizitazama ninavunjika upya. Uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa niko hapa nikibeba maumivu. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, nimebaki nikipenda na nikipotea pole pole.
Hata usijali
Oh, ah, ah. Ningeweza kusahau kama usingekuja kwenye ndoto zangu kila usiku, lakini jina lako linaishi moyoni kama kidonda kizuri kisichopona kamwe. Dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu.
Sasa jamani, nimewaita hapa tuzungumze, sawa? Kwa sababu sisi wote hapa ni ndugu. Umeona? Sisi ni ndugu, tuishi kwa upendo, tuache mambo yake sasa kugombana gombana. Hivi mnanisikia? Eh?
Unasemea undugu gani labda? Eh? Undugu gani na nani wakati mimi na wewe ndo ndugu? Haya, hao ndugu wenyewe unaowataja ni ndugu gani labda?
Kwanza si wenyewe hatuna hata udugu na nyie, wala hata hatutaki udugu na nyie. Mnajipendekeza tu.
Hebu sikilizeni, mimi nimewaita hapa kwa sababu mimi na mke wangu ndio tumeunga undugu. Umeona? Yaani mimi baada ya kumuoa wote tumekuwa ndugu. Sasa ya nini kutana mnaanza kugombana kwa hana msingi? Eh? Tukae kwa kusikilizana, tukae hapo kwa amani. Eh? Sasa je, tunazungumza hapa tena mtaki na mambo ya amani na nini?
Ah, ah.
Sikiliza, hawa dada zako hawa hawajui maisha. Umeona? Maisha yanatakiwa mtu muishi kwa amani, muheshimiane, hata majirani tu walikuwa mpendane. Sababu sisi tumeshakuwa ndugu.
Sasa